Asante sana kwa kuchagua Ndoto Kubwa ya Clouds TV ambao unatazama sasa hivi. Mimi naitwa Nixon George aka Kali, nimezama kitaani kuweza tu kuzungumza na wananchi au na washikaji wenzangu hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi studio, au vipi? Ushafahamishwa kwamba hivi washua au wanasiasa wote wanafahamu msoto wa ajira ambao unaendelea huku kitaani? Hilo ndio swali ambalo najiuliza sana. Nikafikiria sana. Je, watu wengi ambao wapo kitaani wanapiga mishe zao ni mishe ambazo wamezisomea? Hilo ndio swali ambalo mimi nataka nitafutie jibu sasa hivi. Nataka nizungumze na wafanyabiashara kadhaa tu, niwaulize mishe ambazo wanazifanya ndio mishe ambazo walisomea au vipi? Tuungane mimi pamoja na wewe kuweza kuwasikiliza, alafu tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea au vipi? Tufanye hivi. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Grace.
Wanda Grace. Hii biashara ambayo unaifanya, kwanza umefanya kwa muda gani? Alafu je, ni biashara ambayo umesomea?
Nimefanya kwa muda mrefu, sijaisomea. Ila naifanya kwa sababu inaniingizia kipato na inaweza kuendeleza maisha yangu.
Unadhani kwamba hivi ulivyokuwa either unasoma au ulikuwa ni biashara gani ambayo ulikuwa unatamani kuifanya ama ni kazi gani ambayo ulikuwa unatamani sana kuifanya?
Sikumbuki. Ila hata sikuwaza kufanya hii biashara. Nilijikuta tu napenda kufanya sababu ina faida kwangu.
Okay, ikatokea kwamba hivi leo unakupa nafasi ya kuweza kuongea na Mr. President ama kuongea na kiongozi yoyote yule. Je, unadhani kitu gani ambacho kinatakiwa kiboreshwe katika soko la ajira kwa vijana?
Kwanza tuweze kupunguziwa kodi. Na mikopo pia tupewe riba nafuu, yani riba isiwe kubwa.
Mimi sijasomea, of course ni maisha tu ndio amenifanya niingie huku.
Unadhani kitu gani ambacho kilikupelekea wewe kuamua kuanza kuendesha bajaji?
Ni maisha yani changes mbalimbali zimenipata, nikaona bora nikiingia huku kwa sababu ni maisha tu yanaendelea. Nimeona fresh tu nikiingia huku maisha yanaenda.
Okay, ukiwa kama kijana, uwakilishe vijana wenzetu wote, tuwakilishe kwa pamoja, tuwaulize, je, ni vitu gani ambavyo serikali inabidi wavifanye ili kuhakikisha waboreshe soko la ajira?
Serikali bwana, kiukweli sasa hivi inatakiwa iwe karibu sana na vijana kwa sababu kwanza ndio wengi moja.
Okay.
Alafu pili, yani wangetuangalia kwa sababu yani kutuwezesha hata kama ana mikopo hii hapa, yani mikopo na riba nafuu.
Okay.
Tungekuwa na vitu vingi vya kufanya kama ni biashara na nini na vitu kama hivyo.
La, sijasomea wala nini, nimejikuta tunafanya biashara hii kutokana na maisha yenyewe jinsi yanavyoenda.
Ulikuwa unatamani kuwa nani wakati huo yani, au biashara gani ambayo ulikuwa unatamani sana kuifanya?
First time nilikuwa napenda sana kwa fundi umeme na nikasomea kabisa fundi umeme FDC Tumbi, lakini kazi za umeme kupatikanaji wake ni kazi.
Okay, leo ukapata nafasi ya kuweza kusema kwamba hivi nazungumza na mnene mmoja hivi, aidha kama mbunge ama kama mheshimiwa rais, je, utaambia nini kuhusu swala la ajira kwa vijana?
Ajira kwa vijana, mimi kama hivi biashara ninavyoifanya kwa Tanzania yangu, upande wangu kwa serikali ningeshauri yani shilingi kama shilingi ingizwe katika soko la nini la dunia kama vile ilivyo dola, vitu gani umesikia, kutokana nini dola inavyopanda, au sio bana, vitu huku kwetu vinapanda. Sometimes naweza nikamwambia mteja hii pochi shilingi 10,000, akakataa kutokana kabisa kwamba hiyo haiwezi ikawa 10,000, lakini the way ilivyotoka huko imenunuliwa sio kwa shilingi, ni nini dola, tukiconvert inakuja tofauti.
Kazi ambayo unaifanya hapa ni kazi ambayo uliisomea au kazi ambayo ulikuwa unaitamani sana wakati uko mdogo? Sasa kwamba mimi nitamani kwamba hivi biashara ambayo utakuja kuifanya ni ya kuwa msusi.
Hapana.
Kwa nini uliamua sasa kuamua kuanza kusuka?
Baada ya kuona nimekaa tu mtaani nikaamua bora nijifunze ili nipate pesa.
Kwa hiyo ulikaa chini ukajifunza, alafu ukaanza kusuka. Na kazi ambayo unaifanya kwamba inarahisisha maisha yako na misha zinaenda.
Mishe zinaenda.
Kweli? Okay, kwa haraka haraka tu, ukipata time ya kuweza kuzungumza na wanene ambao wako madarakani, ni vitu gani ambavyo utaambia kuboresha soko la ajira kwa vijana?
Yaani ni kama mimi ningepata wafasaha kuongea nao watu wakubwa, nilikuwa naomba labda wafungue mabenki, yani mikopo rahisi ili tukope na sisi tujiendeleze kimaisha.
Umemaliza? Mwanarahma hapa anasema kwamba hivi anachoomba yeye, mnene ukikaa kwenye kiti cha kuzunguka utachotoka kufanya kwamba hivi fikiria kuweza kurahisisha michongo ya mikopo kwa vijana sisi hapa, ili tukihakikisha kwamba vitu na mishe zetu za kufanya tuje tukope mkwanja kidogo, ili kila kitu ambacho tunakifanya kiweze kwenda murwa kabisa. Na wanasema mimi naitwa Nixon George aka Kali kutoka Kitaani chenye Ndoto Kubwa kupitia Clouds TV. Sasa hivi ndicho ambacho una enjoy. Endelea kukitazama, mimi najikataa kama ifuatavyo au vipi hivi?